Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna maneno mazuri hapa, naomba tupeane faida nzito. Na haya maneno ukiangalia na ukiyasoma yanakupa sura nzima ya maisha yetu ambayo tunaishi. Maneno yanasema alkhamsatu yurafuna inda alkhamsa, watu watano wanajulikana kwa vitu vitano. Tuweni makini ndugu zangu kupata haya mafunzo. Watu watano wanajulikana kwa vitu vitano. Mtu wa kwanza utamjuaje? Anasema turafu lmaratu inda faqri zawjiha. Allahu akbar. Hapa ni pazuri mno. Anasema mwanamke siku zote ukitaka kumtambua uzuri wake, ukitaka kumtambua tabia yake, ni pale ambapo mumewe anaishiwa na pesa. Ni pale ambapo mumewe anakuwa fakir, anakuwa maskini, amefilisika. Mwanamke umempata mume ana mipesa, tajiri. Imefika siku ya masiku, Mwenyezi Mungu amechukua utajiri wake. Hapa ndio utamjua mwanamke mzuri. Huna satarifu almar'ata jayida jamila mumtaza. Huna, hapa ndio utamjua mwanamke mzuri. Inda faqri zawjiha, mumewe akipatwa na matatizo, akipatwa na mabalaa, akiwa maskini, akiwa hana pesa. Turafu lmar'atu inda faqri zawjiha, mwanamke mzuri anajulikana mumewe anapokuwa maskini, anapokuwa fakiri. Huyo ndio mtu wa kwanza. Ukitaka kumtambua mtambue kwa njia hii. Mtu wa pili anasema yurafu rajulu inda maradhi zaujatihi. Allahu akbar. Na vile vile mume na mwanaume, kidume cha ndani ya nyumba, ukitaka ukitambue vizuri kidume ni kipi, anasema kidume kinajulikana pale mkewe anapoumwa, pale mkewe anapopatwa na matatizo, anapoumwa homa kali, yeye ndo atakiwa amhudumie mkewe kwa kila kitu. Umfulie, umvishe, umlishe, umlalishe, umfanyie kila kitu. Huna yurafu rajulu, hapa ndio mwanaume anajulikana, kidume cha nguvu. Kidume cha nguvu ndugu zangu, sio kile ambacho kinatoka ndani ya nyumba kinamwacha mkewe anaumwa ndani anaenda kwa mwanamke mwingine nje. Hicho sio kidume cha nguvu. Aliyekwambia hizo ndo nguvu nani? Kidume cha nguvu ni kile ambacho kinamhudumia mkewe akipatwa na matatizo, akiumwa, akipatwa na mabalaa. Hicho ndio kidume shekhe. Kwa hivyo mwanaume mwaminifu na mzuri na kidume kweli kweli utamtambua kwenye hii nukta, anapoumwa mkewe na kupatwa na matatizo mkewe. Anasema mtu mwingine utamjuaje? Anasema wayurafu liikhwa inda lmirath. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Anapokufa baba amebakisha mali kibao kwenye mirathi pale, kwenye kurithi. Ndugu mpo 10, mpo 5, mpo 6, kwenye kugawana mali pale ndio utajua udugu wa kweli ni upi, udugu wenye nguvu ni upi. Pale ndio utamjua ndugu yako wa kweli ni upi. Wa ila zama zetu za sasa hivi ndio wale ndugu ambao wanarogana wao kwa wao. Wanarogana wao kwa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Baba amefariki, watu wanagombana, wanapigana mapanga, wanauana, wanarogana, lakini ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, wanarogana shekhe, kwa sababu ya mirathi, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kurithi. Hapo ndio utajua wa ndugu wa kweli ni yupi. Asema mtu mwingine ni yupi, na jambo jingine ni lipi? Wayurafu sadiqu inda shidda. Rafiki wa kweli siku zote utamjua kwenye shida na matatizo. Ukitaka kumtambua rafiki ambaye yuko vizuri kabisa ni pale unapokumbwa na matatizo, rafiki huyo hakuachi. Lakini akikuacha tu, akiondoka, utambue ya kwamba huyo sio rafiki wa kweli, huyo ni rafiki muongo na hakufai. Mtu wa mwisho wa tano Anasema wayurafu lmuslimu inda dhikri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu mzuri ni yule ambaye anamtaja Bwana Mtume Muhammad na anamswalia Bwana Mtume Muhammad. Muislamu wa nguvu kabisa, ukitaka kumjua Muislamu ni yule ambaye unamuona anamswalia Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zetu Wahabi, ainakum, mko wapi? Alwahabiyuna ainakum, aina antum la tusalluna ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wataddauna annakum indakum mahabba indakum ush birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aina almahabba? Almahabba hakadha biduni an tusalli alayhi, pasi na kumswalia Bwana Mtume Muhammad afu unadai una mapenzi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Muislamu wa ukweli, almuslimu alhaqiqi sataarifuhu fi dhikri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu wa kweli utamjua pale anapomswalia Mtume, pale anapomtaja Mtume. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Sio hao Waislamu ambao tukimswalia Bwana Mtume Muhammad wanakuja wanatukataza, wanasema ni bid'a. Allahu akbar, wanasema ni bid'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.